Tuanzie moja kwa moja huko Zanzibar. Mwanasiasa mkongwe wa visiwani humo Maalim Seif Sharif Hamad anazikwa leo hii kwenye kijiji alichozaliwa cha Mtambwe kisiwani Pemba baada ya kufariki dunia jana akiwa matibabuni jijini Dar es Salaam. Mwanasiasa huyo mashuhuri amefariki dunia akiwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar na pia mwenyekiti wa taifa ya chama chake cha ACT Wazalendo. Mwili wa kiongozi huyo umewasili kisiwani Unguja ambako baada ya kuswaliwa ulisafirishwa kwenda Pemba. Na muda mfupi uliopita nimezungumza na Salma Said, mwandishi wa habari DW, na kwanza anaelezea hali halisi ilivyokuwa wakati wa kupokea mwili katika eneo hilo la Unguja.
Majira ya saa 5:20 ndege iliyopakia maiti ya Maalim Seif Sharif Hamad imetua katika uwanja wa ndege wa Unguja na baadaye kuchukuliwa kwa mwendo wa polepole, huku Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi akiwa na viongozi mbalimbali wakiwa karibu na huo mwili, na wao ndio waliopokea, na baadaye ukaendeshwa kwa mwendo wa polepole na wanajeshi wanane moja kwa moja hadi katika viwanja vya Mnazi Mmoja.
Na huko katika viwanja vya Mnazi Mmoja, Salma, bila shaka ni sala ya kumwombea marehemu Maalim Seif Sharif ndio iliyoendelea katika uwanja huo.
Ndiyo, bila shaka, na sala iliongozwa na mashehe mbalimbali akiwemo Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Kabi na mashehe wengine. Watu mbalimbali wamefika wakiwemo viongozi wa kiserikali, pia viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa chama cha ACT Wazalendo, huku wengine wakitokwa na machozi baada ya kuingia na kigari chake.
Nilikuwa naja hapo Salma, hisia za waliofika zikoje? Watu wanazungumzia nini? Wewe ndio macho yetu huko, tueleze.
Hisia za watu kwa kweli ni huzuni, wengine walikuwa wakishindwa kujizuia, wanalia sana, wengine wakieleza maelezo yao wakisema Maalim Seif amefikia lengo lake la kuwaunganisha Wazanzibari, ameondoka hali ya kuwa wananchi wengi wameridhika, ameondoka hali ya kuwa siasa imetulia, hakuna mabishano, hakuna magombano. Kwa hivyo kwa ufupi ni hisia zinaonyesha huzuni, kila unayemtizama anaonyesha huzuni.
Ndiyo, sasa kinachofuata ni kipi baada ya Maalim Seif kufikishwa hapo Mnazi Mmoja? Sala imefanyika sasa hivi, nadhani atakuwa anaelekea kupelekwa Pemba kwa ajili ya kupumzishwa rasmi katika nyumba yake ya milele.
Bila shaka Amina, na mwili tayari umeshachukuliwa na kamati ya maandalizi ambayo ni wanajeshi, na wameshamuingiza katika gari yao ya ambaleti na wanaelekea uwanja wa ndege wa Unguja ili kumfikisha katika uwanja wa ndege wa hapa Pemba. Mimi tayari nimeshawasili, watu mbalimbali wameshafika hapa, kuna ambaleti tayari imeshawekwa tayari, kuna wanajeshi, jeshi la polisi na vikosi vingine vyote vya SMZ viko hapa, pamoja na watu mbalimbali waliofika, watu wa chama wa vyama tofauti. Lakini pia ndege iliyofika sasa hivi punde ni Alsalame ambayo imewapakia wajumbe wa baraza la wawakilishi.
Naam, ni Salma Said, mwandishi wetu kutoka Zanzibar, anayefuatilia shughuli hiyo ya maziko ya aliyekuwa makamu wa rais wa kwanza wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad aliyefariki hapo jana. Sasa je, Wazanzibari wamepokeaje msiba huu mzito? Muda mfupi uliopita nimezungumza nao na haya hapa ni baadhi ya maoni yao.
Jina langu ni Said Hamis Malik, nipo Zanzibar. Msiba kwa kweli siku zote ni taarifa ambayo inakuwa ina mshtuko. Kwa kweli hatukutarajia, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Tumepokea msiba huu kwa uzito mkubwa, na tukimweleza Maalim Seif tunaweza kusema ni kiongozi ambaye siku zote alikuwa anasimamia katika misingi ya haki, umoja na ustawi wa watu wa Zanzibar. Ni pigo kubwa, tunaomba Mwenyezi Mungu ampokee, ampe makazi mema peponi, na inshallah Mwenyezi Mungu atupe kiongozi wa aina yake katika nchi yetu.
Mimi kwa jina naitwa Zamir Ramadhani Yakut. Maalim ni katika watu ambao wameacha legacy kubwa sana, kwa sababu ni katika mtu ambaye alikuwa na ushawishi kwanza, na ni katika mtu ambaye amefanya harakati kwa muda mrefu Katika kutengeneza umoja wa Zanzibari bila kukata tamaa, na mara hii ndio tumefikia kile kilele cha yale matamanio yake ya kuiona kwamba Zanzibar inakuwa pamoja, ndio tumefikia hapa. Mimi naweza kusema kwamba Mungu, kazi ya Mungu haina makosa. Mungu kachukua maana yake, labda kwa sababu alihisi kwamba mission ambayo Maalim alimpa basi alishaitekeleza. Kwa hiyo ni msiba ambao umetugusa wengi sana, lakini pia tunashukuru kwa kuishi katika era ambayo Maalim alikuwa ni kiongozi wetu.
Jina langu ndio ile ile Fatma Hadi. Niko kwangu, nimekaa kitako na kazi zangu, natizama ulimwengu unavyokwenda, na Mwenyezi Mungu atupe salama, atupe heri, Mungu amjalie mwenzetu ende peponi kwa uwezo wa Mungu.
Ni pigo kubwa kutokana na mwanasiasa mzoefu ambaye alikuwa anaweza kuongoza watu katika njia tofauti tofauti kama kuvumilia, kuongoza katika uvumiliaji. Lakini ni pigo kubwa kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu mkumbuke kwanza kuingia katika serikali ya umoja, kuleta ile kitu cha umoja ni kitu ambacho tutaweza kumkumbuka nacho siku zote, hataweza kusahau. Sababu amefanya kitu ambacho watu ambao wanachokihitaji, umoja ndio kitu ambacho kitaleta maendeleo mbele. Mimi naitwa Othman Rehani, ni mkazi wa Unguja, mtaa wa Gulioni.
Naam, ni hisia za baadhi ya Wazanzibari juu ya kuondokewa na kiongozi wao waliomuenzi marehemu Maalim Seif Sharif Hamad.